Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Israel inasema Rais wa Russia Vladimir Putin ameomba msamaha baada ya waziri wake wa mambo ya nje kusema kuwa kiongozi wa Nazi Adolf Hitler alikuwa na damu ya Kiyahudi. Israel katika taarifa yake imesema Putin ameomba msamaha huo katika mazungumzo ya simu na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett. Hata hivyo, akaunti ya Russia ya mazungumzo hayo haikutaka kuomba msamaha. Sergei Lavrov alitoa maoni awali kujaribu kuhalalisha taswira ya Russia ya Ukraine kama Nazi, licha ya ukweli kwamba rais wake ni Myahudi. Waziri Lavrov alizungumza na television ya Italia siku Jumapili, siku chache baada ya Israel kuadhimisha siku ya ukumbusho wa maangamizi ya Wayahudi, moja ya hafla kubwa katika kalenda ya Israel. Alipoulizwa ni vipi Russia inaweza kudai kwamba inapigania kuondoa Nazifa Ukraine, wakati Rais Zelensky yeye mwenyewe ni Myahudi, Lavrov alisema, ninaweza kuwa na makosa, lakini Hitler pia alikuwa na damu ya Kiyahudi. Kwa kuwa Zelensky ni Myahudi inamaanisha kuwa ilikusudiwa. Wayahudi wenye hekima wanasema, watu wanaowachukia sana Wayahudi kwa kawaida ni Wayahudi. Maoni hayo yalizua hasira kali nchini Israel. Ujerumani ya Nazi iliwaua Wayahudi wengi katika mauaji ya Holokausti katika vita vya pili vya dunia. Kufuatia kauli hiyo, Israel ilikasirika sana na ilitaka kuombwa msamaha. Huku Bwana Bennett akisema muda mfupi baada ya kuwa uongo kama huo unakusudiwa kuwalaumu Wayahudi wenyewe kwa uhalifu mbaya zaidi katika historia, na hivyo kuwakomboa wakandamizaji wa Wayahudi kujua wajibu wao. Katika taarifa yake iliyotolewa jana Alhamis, ofisi ya Bwana Bennett ilisema imekubali msamaha wa Bwana Putin na imemshukuru kwa kufafanua mtazamo wake kwa Wayahudi na kumbukumbu ya mauaji ya Holokausti. Hata hivyo, Russia ilisema wawili hao walijadili mauaji ya Holokausti, lakini haikusema Bwana Putin aliomba msamaha. Israel imejaribu kupatanisha Russia na Ukraine, lakini pia imekabiliwa na ukosoaji kwa kutochukua msimamo mkali dhidi ya Rais Putin. Vyombo vya habari vya Israel wiki hii viliripoti kuwa Israel inafikiria kuongeza msaada wake wa kijeshi na raia kwa Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, vyombo vya habari vya huko Marekani vimeripoti kwamba Marekani imetoa taarifa za kijasusi ambazo zilisaidia Ukraine kuizamisha meli ya Moskva, meli kubwa ya Russia katika Bahari Nyeusi. Maafisa ambao hawakutajwa majina yao walisema Ukraine iliulizia Marekani kuhusu meli iliyokuwa ikisafiri kuelekea kusini mwa Odessa. Marekani ilijibu kwa kusema ilikuwa ni Moskva na ilisaidia kuthibitishia usalama wa eneo lake ndani Ukraine. Ilishambulia kwa makombora mawili. Pentagon hata hivyo haijatoa taarifa zozote, lakini msemaji wake alisema Marekani ilitoa taarifa za kijasusi kuisaidia Ukraine kujilinda. Maafisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina walionukuliwa katika ripoti za vyombo vya habari walisema Hawakujua kwamba Ukraine ingeshambulia meli ya Moskva baada kusaidia kujua mahali ilipo. Meli hiyo ya kusafirishia makombora yenye wafanyakazi 510 ilikuwa imeongoza mashambulizi ya wanamaji wa Russia dhidi ya Ukraine. Na kuzama kwake lilikuwa ni pigo kubwa la kijeshi. Wakati huo, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema kwamba risasi zilizokuwemo ndani ya Moskva zililipuka kwa moto usioelezeka na meli hiyo iliyumba-yumba ilipokuwa ikivutwa kurudi bandarini. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa vyombo vya habari mbalimbali vya kimataifa. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wakazi wa Arusha, nina habari njema kutoka Maajabu 18. Sasa kwa wale wote waliokata tamaa na maradhi yaliyoshindikana, Maajabu 18 anatia mguu hapo siku ya tarehe 20 mpaka 22 mwezi huu. Sasa kwa wale wote waliokata tamaa na maradhi yaliyoshindikana na kwa wale wenye changamoto za ndoa, kazi, biashara na mahusiano, sasa mmepata suluhisho. Maajabu 18 atakuwepo Arusha kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 Mei ndani ya ukumbi wa Point Zone Hotel pale Mianzini kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kumbuka matatizo yote na shida zote zinatatuliwa kwa kupitia jina la Mwenyezi Mungu. Njoo hiyo siku ujionee maajabu ya Habib Nur na H Plus. Wapigie kwa simu namba 0754 277373 au kuweka booking piga 0712 335000. Arusha usikose.